Tazama, afanya yote kuwa mapya kwako.
Kuponya jeraha kwa juujuu ni kutangaza mafanikio katika makanisa pasipo kutangaza kupatanisha mioyo na Mungu. Narudia tena, kuponya jeraha kwa juujuu, kuganga jeraha kwa juujuu, maanake jeraha ina usaha ndani, lakini wewe unapaka dawa dawa hapa juu, wangaiki na huu usaha unaendelea kumtafuna yeye aliye mgonjwa. Maanake watu hawa hawakufanikiwa kwa sababu mioyo yao iko mbali na Bwana. Watakiwa wakifika katika kanisa wahubiriwe habari za kurudi kwa Mungu wao, warekebishe makosa yao, warekebishe njia zao. Lakini kwa sababu walipofika katika kanisa walihubiriwa kupata mali na fedha na vitu, hawakuhubiriwa kupatana na kurudi kwa Mungu wao, hawakuhubiriwa kurekebisha njia zao mbaya waziendeazo kwa siri. Hii ndio Bwana anaisema, wameiponya jeraha yangu. Yaani hawa wachungaji, hawa makuhani, hawa mitume, hawa manabii wanaiponya jeraha ya watu wangu juu juu, wakiwaambia kuna furaha na mafanikio, wale keki, lakini wala hapana amani. Je, walitayarika walipokuwa wametenda machukizo? Je, waliona aibu? Walijirudi? Waliona haya wanapoingia kanisani na kugundua kwamba njia zetu sio sahihi? La, hawakutayarika hata wala hawakuona haya usoni, bali wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati atakapoajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Kwa hivyo mkutano mkubwa kama tulivyosema, unapokusanyika hatuoni matukio makubwa yaliyokusudiwa, na mapungufu yanayokuwepo ni kwamba watu wa Mungu jeraha zao zinaponywa juu juu, uponyaji wao au kuwaganga kwao hakuwakamilishi, hakukamiliki. Kumbuka, kuganga manake ni kujenga mioyo iliyo dhaifu ipate kuwa imara, ipate kumjua Mungu wao na ipate kumwelekea Mungu wao. Mioyo inagangwaje? Mioyo inagangwa kwa kuhakikisha njia za utauwa zinakuwepo katika maisha ya watauwa, maisha ya watakatifu, maisha ya Wakristo, kwa kuwafundishwa na kukemea dhambi, kufundishwa njia za kumpendeza Mungu na kukemea dhambi. Na watu hawa watakapokuwa wanaenda katika njia za utauwa, ikiwa kuna baya, laana au uovu kati ya jamii wanazotoka, wanapotokea mbele za Mungu, basi ni rahisi kusikilizwa, tena ni rahisi kuona uso wa Mungu. Kwa hivyo utekaji wa nafsi, kwa hivyo utekaji wa nafsi hufanyika kirahisi, na hata nafsi nyingi zinahamishwa kirahisi, na watu wengi wanachukuliwa misukule, yaani wanahamishwa hata kama wameokoka. Ni rahisi kwao kuhamishwa, ni rahisi kwao kuhujumiwa, kwa sababu ndani kuna usaha wala hakuna ukamilifu wa dhambi. Sasa nifafanue tu pale ambapo tulizungumzia uovu, makosa na dhambi, kwamba mtu akishakuingia katika wokovu, mara tu akishazidi kuzama na kujifunza, atatakiwa kupambanua na kufahamu maana ya mambo haya ili kumsaidia kufahamu ni nini kilichoko katika jamii anayotoka au katika maisha yake. Je, ni uovu zaidi, ni dhambi zaidi au ni makosa? Kwa hivyo kama kulingana na haya tutapata kuona kwamba yanamaanisha nini na yanamtaka aongeze gharama ya toba au aende kawaida. Uovu, makosa na dhambi. Je, vitu hivi ni tofauti au vinafanana? Vitu hivi ni tofauti kabisa, sio vitu vinavyofanana. Kwa faida yako mtazamaji na kwa faida ya mtu yoyote ambaye anataka kufanya matengenezo, uovu, makosa na dhambi sio vitu vinavyofanana. Toba ya dhambi ya kuiba kuku ni tofauti kabisa Na toba ya dhambi ya kuua au ya kumjeruhi mtu na kumwaga damu yake. Sasa tofauti hizi ndizo zinazobebwa katika haya maneno. Kabla sijafafanua, ni vizuri uelewe kwamba wingi wa rehema unazozihitaji ili kuweza kufunguliwa katika mateso na taabu mbalimbali, wingi wa rehema unazozihitaji zinategemea vile vile masafa ya toba ambayo unaenda. Kitabu cha Luka 7:47, maneno ya Mungu yanasema, kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Mtazamaji, hebu tofautisha maneno haya mawili. Amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi kwa sababu amependa sana. Amesamehewa dhambi nyingi kwa sababu amependa sana. Amesamehewa dhambi kidogo kwa sababu amependa kidogo. Kumbe kuna mabadiliko. Kwa kadri unavyoenda masafa marefu kwenye toba, ndivyo jinsi ambavyo masamaha ni mengi, na kwa kadri unavyoenda kwa masafa mafupi, masamaha ni machache. Kama ungelipewa mzigo wa dhambi wa mtu, mfano gunia la kilo 100, ungegundua kwamba yuko anayeweza kuanza kwenda masafa ya kupunguza kilo 20 kwenye ile gunia, na yuko ambaye anaweza kwenda masafa ya kupunguza kilo 5 katikati ya kilo 100 au kilo 200. Kwa hiyo utaona kwamba kila siku tunahitajika kuweza kuelewa aina gani ya maombi tunayoomba na kuelewa vile vile impact au maombi yale yanaathiri vipi maisha yetu ya kila siku. Aliyeomba masafa marefu maana yake amepunguza deni kubwa. Aliyeomba masafa mafupi au muda mfupi amepunguza deni dogo. Na madeni haya kama ambavyo tutakuja kuona ni madeni ambayo kazi yake ni kuleta lawama katika maisha. Kazi yake ni kuleta vifungo. Kazi yake ni kuleta minyororo. Baadaye tutakuja kuona Joshua 22:17. Je, ule uovu wa Baali Peori haututoshi ambao hatujajitakasa nafsi zetu katika huo hata hivi leo, ijapokuwa ilikuja tauni juu ya mkutano wa Bwana? Ni swali anauliza kwamba je, ule uovu tulioutenda kule Baali Peori haututoshi mpaka leo ambao ulileta tauni katika mkutano wa Bwana, hata ikawa hamna budi hivi leo kugeuka na kuacha kumwandama Bwana. Uovu huu wa Baali Peori ni uovu uliotokea wakati wana wa Israeli walivyopiga kambi Shitimu. Mpenzi mtazamaji, toba sio hadithi inayoweza kuzungumzwa kwa kicheko, wala sio maneno yanayoweza kuzungumzwa kwa furaha. Toba imebeba uzito mkubwa, ni maelezo ya majuto yanayopelekwa kwa Mungu kwa kumshawishi Mungu ili aweze kuachilia rehema ya kwenda kuponya jeraha na kuvunja kifungo. Baada ya kueleza ufafanuzi huo, mpendwa mtazamaji, ni kuache hapo kwenye ufafanuzi wa mambo hayo matatu, yaani uovu, makosa na dhambi, na nina hakika umefurahia somo, umefurahia sehemu tuliyofikia katika mfululizo wa ukombozi wa nafsi. Lengo, uendelee kukumbuka, lengo ni kufanya wewe uweze kupata njia na kwa maarifa vile vile uweze kufanya matengenezo makubwa yanayoweza kuleta mabadiliko makubwa kwako, kwa familia yako na kwa jamii ya watu wako. Mungu akubariki.